Kwanza ieleweke kwamba tuna kituo kikubwa au wanaita Mother Filling Station ambacho kiko pale Ubungo. Of course chenyewe ni mother pamoja na daughter hapo hapo. Mother Filling Station ni kituo kikubwa ambacho kinaichakata gesi kutoka huko inapotoka kwenda kwenye mfumo wa kutumika kwenye hiyo compressed natural gas. Kwa hiyo kile kituo ndicho ambacho daughter filling station zinaweza zikaenda zikachukua pale zikaenda zikajaza kwenye zikaenda kuweka kwenye vituo vingine. Kwa hiyo kwa pale Ubungo kile kituo cha Tazara kinategemea kipate gesi kutoka Ubungo.
Ubungo.
Kwa hiyo Ubungo ikizima, hata Tazara napo hakuna gesi, kwa sababu Tazara wanachofanya ni kwamba wanaenda na gari, wanaenda wanachukua, wanakuja ku offload kwenye kituo kingine cha kidogo, ndio wanaanza kujazia wananchi. Kwa hiyo kuna hizo special tube truck ambazo ndio wanazichukulia kutoka Ubungo kwenda Tazara. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba kile kituo cha Ubungo ambacho ndio kikubwa, ambacho kikizima ni kama Dar es Salaam hamna gesi, labda ikapatikana Mtwara, ndicho ambacho kilipata hitilafu kwenye compressor ambao kazi yake ni kuishindilia gesi ili iweze sasa kwa sababu gesi ile ili itumike inatumika kwenye baa 200, kwenye mgandamizo wa baa 200. Kwa hiyo inatakiwa kuwepo na compressor kwa ajili ya kuishindilia, na baada ya kuishindilia ndio iweze sasa kushindiliwa kwenye magari au kushindiliwa kwenye vituo hivi vidogo.
Sasa na hakuna uwezekano wa kwamba kila kituo kiwe kinajitegemea ili kwa sababu kuna uwezekano wa kufanya hivyo kama ambavyo tunaona kwenye vituo vya mafuta kwamba kila kituo
Inawezekana kabisa, inawezekana kila kituo kikaa kinajitegemea. Ila sasa nimesema hapa kwenye hivi vituo vya gesi kuna aina mbili ya vituo. Kuna kituo kinaitwa Mother Filling Station ambacho chenyewe kinakuwa ni kikubwa na kinakuwa na compressor kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kina compress gesi iliyotoka kwenye bomba iweze kukaa kwenye mgandamizo mkubwa.
Ndio.
Sasa hizi Mother Filling Station katika hali ya kawaida gharama zake kidogo ni kubwa hata kwenye investment ukilinganisha na hivi vituo vingine vidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kujenga, mfano hapa Dar es Salaam, kujenga Mother Filling Station tano tu inaweza ikawa ni gharama kubwa sana. Lakini vingine wanachofanya ni kwamba unakuwa na hizo Mother Filling Station alafu unakuwa na kitu wanachoita Daughter Filling Station ambacho ndio hicho sasa magari yanaweza kaenda kuchukua pale yakaenda akaweka kwenye vituo vingine ambavyo ni vidogo. Kwa hiyo inawezekana ukikaa kinajitegemea, lakini vile vile kukaa na vituo vingine ambavyo ni vidogo.
Sawa sawa.
Hiyo ndio hali ambavyo ilivyokuwa jana, lakini hii leo hapo baadaye pia tutaweza kuungana na mwenzetu kujionea namna hali ilivyo katika sehemu za kujazia gesi, kwa sababu jana baada ya kukosa muda huduma hiyo, basi watu walivyosikia huduma imerejea, hali ndivyo ilivyokuwa kwa wakati huo. Walikuwepo baadhi ya watumiaji wa huduma hiyo ya gesi ambao walikuwa na maoni tofauti. Kubwa ndio hilo la kuongeza vituo, lakini katika habari zetu tulisikia pia wengine ndio walikuwa kwanza wamepeleka magari ili kuweza kufungiwa mfumo huo. Katika hali ambayo mtu anategemea gesi ndio itampa hueni, alafu kitu kama hicho kinatokea, ni namna gani inawezekana pia kutompoteza mteja huyo ambaye hata mwingine alikuwa na mpango wa kuwa na mfumo wa gesi?
Ambacho nachoweza kusema ni kwamba bado mradi huu wa kutumia gesi asilia ni nafuu. Na bado ukilinganisha kwa vyovyote vile unapunguza gharama sana unapotumia gesi asilia. Yaliyojitokeza yanatupa tu fundisho kwamba tuendelee kujiimarisha kwenye kuwekeza vituo. Wateja wetu bado tunaendelea kuambia kwamba waje wafunge magari yatumie gesi asilia, na kuna kitu ambacho labda watu hawaelewi sana kwamba hivi vituo sasa hivi tunavilalamikia ni vichache, lakini huwa tunasema ni kama kuku na yai kwamba nini ambacho kinatakiwa kianze, kwamba vituo viwe vingi Dar es Salaam afu wateja ndio waanze kufunga, au vituo au wateja wawe wengi Dar es Salaam na vituo ndio vianze kuongezeka. Ukweli ni kwamba hivi vitu vyote vinatakiwa viende kwa pamoja, yaani kuwepo na jitihada kubwa za kuongeza watu wanaotumia gesi na kuwepo vile vile na jitihada kubwa za kuongeza vituo.
Navyoongea sasa hivi vituo tunasema viko viwili. Lakini ukisema mfano leo ukaweke kituo sehemu kama labda Mbagala, alafu ukakuta kwamba wateja waliofunga mfumo labda wako watano au wako hata kama wako 20. Kila wakienda kujaza pale wanalipa kama shilingi 20,000, yani wengi ni average wanalipa kama shilingi 20,000. Ina maana kituo kwa siku nzima kama wako watano kitakuwa kinazalisha shilingi 100,000. Na kile kituo kina gharimu mabilioni ya hela.
Ndio.
Kwa hiyo lazima somewhere, yani tukubali tupate kama ugumu kidogo, wakati ambapo tunakubali magari yaendelee kubadilishwa, kwamba magari mengi yakibadilishwa yatawapa wawekezaji ile interest au ile hamu ya kuwekeza kwenye gesi.
Wataona kama kuna fursa ya kufanya hivyo.
Kuna fursa, yes.
Sasa katika hali kama hii ambayo imejitokeza hapa, mmeathirika kiasi gani watu kuja kufunga mfumo huu, ama pengine wale wateja wenu ambao ndio mlikuwa katika mchakato wa kuendelea kuwafungia, kuna namna yoyote ambayo labda wateja wamepungua ama mmeathirika kutokana na hichi ambacho kimejitokeza?
Ukweli ni kwamba hatujaweza kunoti kwamba kuna tofauti. Hatujaweza kunoti kwa sababu ni jambo ambalo limetokeza kwa muda mfupi na wateja wetu wanakuja. Kwanza hata hizi taarifa nafikiri wengine ndio wanazisikia sasa hivi, lakini wanakuja kama kawaida. Kitu ambacho nakiona kama ni athari ni mimi kuona kwamba wateja ambao nimeshawafungia wame line up kwenye kituo wanasubiria gesi, wanapata shida.
Ndio. Wanapata shida.
Na ndio maana nikasema kwa niaba ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, lakini kwa niaba ya wadau wote ambao wanahusika na gesi asilia, niombe radhi kwamba jambo hili limeweza kujitokeza, lakini serikali pamoja na wadau wengine tunahangaika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza vituo hivi na mwisho wa siku tuweze kuwa na vituo vingi na wananchi waweze kufaidika na gesi ambayo tunaipata hapa Tanzania.
Asante kwa hilo, na kama ambavyo tumekujuza uwiano wa nafuu wa wale ambao wanafunga mfumo wa gesi katika magari na wale ambao wanatumia mafuta ya kawaida, tuweze kuona kile ambacho uwiano wake upo.
Inakadiriwa gari linalotembea kilomita 10 kwa lita moja ya petroli linaweza kutembea kilomita 15 kwa kilo moja ya gesi asilia. Ikiwa lita moja ya petroli ni shilingi 2969 na kilo moja ya gesi asilia ni shilingi 1550, utahitaji shilingi 30,000 kutembea kilomita 101 kwa petroli, wakati kwa gesi asilia utatumia kiwango hicho cha pesa kutembea kilomita 290. Hii ni zaidi ya nafuu. Tangu ufungaji wa mifumo ya gesi asilia kwenye magari uanze mnamo mwaka 2008, miaka 14 baadaye, inakadiriwa ni magari 1000 tu yaliyofungiwa mfumo huo, huku kituo kikuu cha kujaza gesi hiyo kikiwa kimoja tu na kituo saidizi kikiwa kimoja pia.
Naam, huo ndio uwiano, na hapo tumeona ni takriban magari 1000. Idadi imeongezeka kuanzia mwaka 2010, ilikuwa 2008 mfumo huu kuanza.
Na ananiambia 2008 alikuwepo pale wakati mambo haya yanaanza, sio?
Uzuri ni kwamba nilibahatika wakati ambapo tunaanza miradi hii na mimi nilikuwepo kwenye, of course tulivyoanza tulianza na kuna Waitali walikuja kufanya mafunzo hapa kwa ajili ya kutujengea uwezo tuweze kuanza. Kwa hiyo nilishiriki hizo nani za awali. Lakini tulianza 2018 na 8 ambapo kwa kiasi kikubwa tulifanya magari machache, hatukuweza kufanikiwa kwenda kwenye soko kwa haraka. Kwa hiyo tulifanya, na kipindi hicho tulikuwa tuna, of course huu mradi genesis yake ulitoka TPDC, labda nianzie hapo.
Ndio. Hebu tupe historia kidogo ya mradi.
Ulitoka TPDC ambapo TPDC ambao wako chini ya serikali walishauri kwamba vyuo hivi vya elimu ya juu vianze kuendesha mradi huu wa kuweka magari yatumie gesi asilia. Na kwa kipindi kile kukaa kuna University of Dar es Salaam pamoja na DIT.
Ndio.
Na wakaelekeza vile vile ikiwezekana washirikiane na makampuni ya wazawa ili kuweza kujenga uwezo na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya. Kwa hiyo kwa kipindi kile DIT wakashirikiana na Eco Motors na University of Dar es Salaam wakashirikiana na kampuni inaitwa Triangle Tanzania Limited. Hawakwenda mbali sana mpaka inafika 2010, 11 ile mradi ukaa kama umenani, lakini kulikuwa na sababu za kiteknolojia ambazo zilisababisha ikasimama.
Ndio. Ndio.
Then baadaye tukaja tukaanza 2018 pale DIT, ambapo tulivyoanza 2018 Tulipata wabia wengine ambao tulishirikiana nao, na baada ya kwanza sasa ndio spidi mpaka sasa hivi hatujasimama. Na kwa kweli hamna kurudi tena nyuma, kwa sababu ni kitu ambacho wananchi wanakikubali, serikali wameshaamua kwenda moja kwa moja, wadau wengine wameshaamua kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi tunatabiria kwamba yanaweza akafika magari 1500 ambayo yamebadilishwa yanatumia gesi asilia. Na spidi inaendelea kuongezeka kwa sababu kuacha DIT tayari kuna vituo vingine vya kubadilishia vimejitokeza kama vitatu. Kote huko napo wanabadilisha na wanaleta magari yao wanaanza kutumia gesi. Na niseme tu DIT tumekuwa ni kama tuko mstari wa mbele kwenye hili jambo, kwa sababu wote hao wanaofanya huko kwenye hizo kampuni nyingine wote wamepita pale DIT, kwa sababu baada ya kuona kwamba ni jambo ambalo linaenda kukua, vile vile tumeanzisha mafunzo ya muda mfupi ya kuwajengea uwezo wale mechanics ambao wanaenda kufunga hivyo vifaa. Kwa hiyo mafundi wote wanaofunga sasa hivi wengi wamepita pale DIT. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea watu wa kubadilisha au workshop zitaendelea au karakana zitaendelea kufunguliwa kwa ajili ya kubadilisha.
Unaionaje kesho ya mradi huu ama future ya mradi huu wakati huu ambao tunashuhudia changamoto kama hizi, vituo vya kujaza gesi vinazima, huoni kwamba watu wanaweza kukosa matumaini na ikawa ni changamoto pia ya mradi huu ambao umeanza miaka mingi kukua?
Kwanza niseme changamoto hizi tunazoziona kwa kiasi kikubwa ni fursa, wala sio changamoto. Ni fursa kuambia Watanzania au kuambia watu walioko nje ambao wana uwezo wa kifedha waweze kuja kuwekeza kwenye vituo hivi vya gesi. Lakini labda kusema tu nini maono yangu kwenye huu mradi kwa siku zijazo ni kwamba nauona huu mradi kwamba unaenda kuwa mkubwa na utakuwa ni mkubwa ambao kwa kweli sasa hivi tunaongea tu kama nani, lakini utakuwa mkubwa ambapo DIT labda tutabaki tu kuwa ni kama ndio nani ni referral point, lakini huku kutakuwa na VETA, ma workshop yatakuwepo mengi huko mtaani. Lakini tunaenda huko kwa njia gani? Kuna njia mbili, kwa sababu sasa hivi gesi ilivyo hapa iko kwenye, kuna kitu wanaita compressed natural gas. Alafu inaweza vile vile ikakaa kwenye mfumo mwingine unaitwa liquefied natural gas. Liquefied ni inakuwa kwenye kimiminika. Sasa hivi iko kama hewa, ni gesi. Kwa hiyo kuimaintain ikiwa kama gesi kidogo ni changamoto. Na ndio maana kuna mradi sasa hivi unategemewa kufanyika ambao wenyewe utaipeleka hii gesi kwenye kimiminika. Hii gesi ikienda kwenye kimiminika ni rahisi kuibeba kama ile gesi ya majumbani na kuisafirisha sehemu ambazo unataka kuipeleka. Kwa hiyo kuna mradi huu ambao unategemea kufanyika Lindi, na serikali wamesaini mkataba wa awali, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6 wa kuipeleka hiyo gesi kwenda kwenye kimiminika.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo ikipeleka kwenye kimiminika ni rahisi kuisafirisha na mikoa yote ikapata gesi.
Ndio.
Lakini ninavyoongea vile vile kuacha kwamba itapelekwa huko, lakini kuna plani za serikali za kuipeleka gesi kwenye makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaenda kwa utaratibu, lakini lina matazamio makubwa huko mbele.
Sawa sawa.
Kasi ya kuunganisha kwa watu kwa mfumo huu unaionaje pia ukilinganisha ama ukiangalia ni zaidi ya miaka 10 imepita tangu huduma hii ianze kutumika?
Kasi ukiongea inaweza isikupe nani sana, kwa sababu kuna tu mtu anajiuliza kama mlianza 2008 mpaka leo mna magari 1000, kuna nini hapo katikati?
Mpaka sasa hivi magari 1000.
Mtu haraka haraka tu atakwambia hapo lazima kuna shida. Ukweli ni kwamba kwanza 2008 kama nilivyosema kwamba tulianza baadaye tukaacha, tukaja kuanza tena 2018. Lakini toka tumeanza 2018 kumekuwa na ushawishi mkubwa na kuwaelimisha wananchi umuhimu wa hii gesi. Kwa sababu product mpya inapoingia nani kwenye soko lazima uifanyie uelewa, watu waweze kujua kwamba faida zake na nini. Kwa hiyo tumetumia nguvu kubwa sana kama taasisi, kama serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hii taarifa, na ndio maana tunaenda kwenye maonyesho yote, tunaenda kwenye kila mahali. Hata hapa mmeniita tu nikasema ngoja nije kwa ajili ya kutoa elimu. Ina maana wananchi sasa hivi wanauelewa wa gesi hii asilia.
Na sasa ukisema kwamba rate inakuwaje, kwamba inaongezeka au inakuwaje, ukweli ni kwamba mfano juzi hapa wakati ambapo mafuta yalipanda sana yakaenda mpaka 3400, 3500, wananchi wengi sana walihamasika kuja na kufunga hii mifumo. Na hata alivyopungua hapa, of course namba imepungua kidogo ukilinganisha pale workshop sasa hivi. Mfano jana nilikuwa naangalia tu haraka haraka, nilikuwa na magari kama 4 yako pale yanabadilishwa. Lakini mwanzoni kuna saa unakuta mpaka magari mengine yamekaa kwa nje yanasubiria, na kwa siku tulikuwa na uwezo wa kubadilisha magari kama 5. Yeah.
Sawa sawa, shukran sana, tutarejea kwako hapo, na tunakukumbusha kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atazindua magari, pikipiki na vifaa tiba na kutembelea pia mabanda ya maonesho, vile vile kushuhudia tukio la utiaji saini mkataba wa lishe. Na utakuletea matangazo hayo hapo baadaye. Lakini hivi sasa ndio katika mabanda hayo Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anatembelea maonesho mbalimbali ya vifaa hivyo ambavyo vinaonyeshwa hapo, na hapo ni katika jengo la Kitega Uchumi la jiji la Dodoma, na tutaendelea kukuletea kile ambacho kinajiri katika matangazo hayo. Lakini kwa hivi sasa tunaendelea na mjadala huu kuhusiana na hali ya watumiaji wa gesi kwenye magari na huduma hii namna ambavyo inapatikana, ikiwa siku kadhaa zilizopita kuona changamoto ambazo zilionekana. Mwenzetu Jafari Mponda yeye anatembelea katika vituo mbalimbali kuona jinsi hali ilivyo asubuhi hii baada ya huduma kutajwa kwamba ilirejea jana. Jafari Mponda, upo katika kituo gani na tuambie nini kinaendelea hapo? Karibu sana. Naam, naona bado hajawa tayari, anaweka mambo sawa, lakini tutajiunga na Jafari Mponda muda si mrefu hapo kwa sekunde kadhaa kabla tujajiunga na Jafari Mponda. Kama ilitokea changamoto kama hivi, huduma zikakatika, sasa hivi huduma zimerejea, tutarajie nini? Kwamba zinaweza zikakatika tena, ni kama ambavyo umeme unakatika unarudi, unakatika unarudi, ama hali inaweza ikawa tofauti kwa mtazamo wako jinsi unavyoona?
Jibu ambalo ni la uhakika ni kwamba inaweza ikatokea tena. Kwa sababu kwa vyovyote vile unapotegemea kitu kimoja ni rahisi sana kukatokea hitilafu ya kiufundi. Na siwezi nikadanganya hapa nikasema, kwa sababu kwanza ile system yenyewe tu ina matengenezo yake, kila baada ya miezi mitatu inatakiwa ifanyiwe matengenezo. Kwa hiyo lazima itatokea tena, lakini haitatokea kwa ukubwa kama huu. Ninachofikiria ni kwamba kama ikiwa ni haya matengenezo ya kawaida, huwa mara nyingi inachukua siku moja au siku mbili na gesi inarejea kwenye unani. Ninachotaka kusema ni kwamba kwa vile bado tuna system moja ambayo tunaitegemea ile ya Ubungo, hizi changamoto tutaendelea kuziona. Lakini tukitokea kwamba tunaendelea kuongeza vituo kama hicho cha Mlimani City kikajengwa, ni ukweli kwamba tutakuwa tumepunguza. Yaani inaweza ikatokea Ubungo ikikafeli, lakini Mlimani City
Sasa na swala la ujenzi ni swala la muda mrefu sasa. Ni plani za muda mrefu, sio swala la muda mfupi. Sasa hii unaonaje, unawezaje kuwapa matumaini watu wenye nia ya kuweka gesi kwenye magari yao kama changamoto kama hizi tutaendelea kuziona? Labda kwa minajili ya kuangalia umuhimu wake, bado kuna umuhimu huo kama changamoto kama hizi zipo. Je, mtu unaweza utamshawishi vipi mtu kuja kubadilisha kufunga mfumo wa gesi kwenye gari yake?
Mimi nafikiri umuhimu bado ni mkubwa kwamba watu waje wafunge gesi, kwa sababu hili limetokea toka tumeanza kuoperate, yani kwa hizi toka nimeanza kusimamia mradi 2018 ndio kwa mara ya kwanza tumekaa wiki kwamba gesi haipatikani. Kuna saa inatokea tu gesi labda inakosekana siku mbili kwa sababu ya matengenezo haya ambayo yanafanyika kila baada ya muda, ndio inatokea hivyo. Lakini kwa hii ya juzi ndio imetokea mara moja. Lakini ukiangalia hata kama ingekuwa inatokea hivyo kila mwaka, yani kwa mwaka kwamba mara moja nani wiki moja inakuwa ina shida, bado kile ambacho anapunguza yule ambaye anatumia gesi asilia ni kikubwa kuliko kuendelea kutumia mafuta. Na hii inakuonyesha jinsi gani hichi kitu kina thamani. Angalia watu walivyoenda kusimama wanasubiria. Kwa sababu sisi hatujaondoa ule mfumo wa mafuta kwenye gari. Gari lako bado lina mfumo wa mafuta. Kwa hiyo mteja angeweza akaenda akajaza mafuta. Lakini kwa vile wanaona kuna thamani kwenye gesi, wanaamua kabisa, wanasema ngoja tusubirie tuweze kwenda tuweke gesi. Kwa hiyo bado Gesi inapunguza gharama, bado gesi ndio kimbilio la Watanzania kwa nyakati kama hizi. Hizi changamoto tunaendelea kuzifanyia kazi na hamna kitu ambacho hakina changamoto. Ni ngumu sana kupata kitu ambacho kiko sahihi kila nani, lakini tunazifanyia kazi kwa wadau wote pamoja na serikali tunafanya kazi kuhakikisha kwamba ili jambo tunaendelea kulipunguza na ikiwezekana lisiwepo tena. Lakini siwezi kama mhandisi siwezi nikakwambia kabisa hichi kitu hakiwezi kutokea. Hata hapa inaweza ikatokea kitu ikatokea kikazima kabisa matangazo. Yeah.
Sawa sawa.
Naam, tujaribu tena kuungana naye Jafari Mponda kama atakuwa tayari ili kuweza kusikia kutoka kwake na pale ambapo atakuwa tayari. Jafari, habari kama unatupata, karibu tujuze hali ilivyo katika vituo mbalimbali.
Naam, asante sana Goodluck pamoja na Hilda. Ni katika uuzaji wa gesi kwa matumizi ya kwenye magari ambayo ya hapa Ubungo. Naweza kusema ya kwamba ni kituo kikubwa kabisa cha uuzaji wa gesi. Siku kadhaa kulikuwa na changamoto kadha wa kadhaa zilizokuwa zinasababisha kuweza nishati hii ya gesi kwa matumizi ya magari, lakini kwa sasa huduma inaendelea katika eneo hili na tayari magari haya yanapata huduma hii matumizi ya magari. Moja kati ya madereva watumiaji, yani gari hili linatumia gesi katika pata mwendo wake, tayari kuweza kuzungumza nasi. Habari yako?
Salama kabisa.
Ndio.
Said Jamal Juma.
Naam, Said Jamal Juma, upo hapa kwa ajili ya kupata huduma.
Ndio.
Ndio. Hali ilikuwaje siku kadhaa zilizopita?
Kiukweli ya siku 4 mpaka 5, kwa sababu tuliambiwa kwamba ya kupush gesi imeleta shida. Kwa hiyo mpaka iagizwe sijui nini, tulipata shida ndani ya
Ma umeanza kupokea hapa tangu lini ama imeanza kutolewa tangu lini hapa?
Binafsi mimi nimeanza kupokea huduma jana. Kupata huduma hivyo leo ni siku ya pili, tukiacha zile siku 5 ambazo tulikuwa tuna changamoto hiyo.
Lakini huduma hii kwenu imekuwa mbadala hasa?
Kiukweli gesi imekuwa mbadala kwa sababu ni rahisi, kwenye mafuta ni ghali kulingana na maisha ya sasa hivi. Tunapata changamoto kwa sababu vituo viko viwili. Hii changamoto moja ambapo hiyo main yenyewe ndio imeleta shida. Kwa hiyo kituo kimoja ambacho ni cha huduma, na kama TAZARA haikupata huduma na sisi hatuwezi kupata huduma kwa sababu main ni moja. Sumbua, hatuwezi kufanya chochote mpaka watakapotengeneza. Wametengeneza, tumeweza kupata huduma kuanzia jana.
Kwa hiyo nini wito wako?
Main zingekuwa afu vituo vidogo vidogo vikawa hata viko vitano au zaidi. Magari yanayoweka gesi ni mengi sana kwa sasa hivi, yanafika magari karibu elfu tasmini tu ya kawaida ya haraka haraka, magari zaidi ya 20,000 ambayo
ambazo zinatumia mfumo wa gesi.
Wa gesi.
Asante sana.
Asante.
Hayo ni machache ambayo yamezungumzwa na wa nishati hii ya gesi kwa matumizi ya gari lake. Na foleni kama una haya yote yanatumia gesi, mfumo wa gesi na yako tayari ikiwa imeanza kutolewa katika kituo hiki kama ilivyokuwa kawaida. Mwananchi mwingine kuzungumza nasi. Naam, habari yako bwana?
Asante sana Jafari Mponda. Naona tunaomba radhi pia kwa kukatika, naona teknolojia pia ilikuwa na changamoto, lakini japo tumeona hali ilivyo asubuhi ya leo, bado watu wakiwa pia wanapata huduma hiyo.
Naam, naam.
Naam, Dokta, wakati pia tunamalizia hili swali tu tulikuwa tunajadili asubuhi kuhusiana na nafasi ambayo mtungi unachukua kwenye gari. Kuna mpango wote pengine wa kuboresha ili kama nafasi ichukue kidogo?
Nafasi kweli, mtungi unakuwa mkubwa kweli kweli. Unakuwa kama kuna mzigo umeweka pale nyuma pale. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano wa kupunguza ukubwa wa mtungi.
Ni kweli ule mtungi kidogo ni mkubwa na kidogo kwa mtu ambaye apendi kuona vitu nani anaweza akanani, lakini ukweli ni kwamba hii gesi tunaitumia ni tofauti na gesi ya majumbani, ni tofauti na gesi nyingine. Na kumefanyika improvement kubwa sana ya kuweza kupunguza hiyo mitungi. Na kwa sasa hivi kuna mitungi hiyo ya kilo 15, kilo 11, kuna mpaka kilo 6 midogo kabisa. Lakini sasa hivi wateja wengi pale ofisini sasa hivi tuna mitungi ya kilo 11 na kilo 17.
Ndio.
Juzi nimerudi naambiwa kilo 17 tayari imeshakwisha. Kwa sababu gani? Ile mikubwa wateja wanaikimbilia kwa sababu ina ya hili tatizo sasa kwamba vituo ni vichache. Kwa hiyo wanakimbilia kubeba mitungi mikubwa ili waweze kupata angalau kutembea umbali mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezo ukawa na mitungi midogo, lakini mwisho wa siku ukiwa na mtungi mdogo sana inakulazimu sasa wewe muda wote utabidi huo unapita kwenye kituo kwa ajili ya kujaza. Lakini kilichofanyika ni nishukuru kuna vijana ambao wameniimpress sana. Wamedesign kama ka cover ka kufunika ule mtungi. Ni vijana mmaliza pale NIT. Wameona fursa kwenye gesi, wameamua kudesign cover za kufunika Kwa sasa hivi magari yale yanofungwa ile mtungi ukiwa kule nyuma, kuna jinsi wanaweza wakafunika kwa cover ambao mtu hawezi akaona kama kuna kitu chochote ambacho kipo.
mtungi.
Na bado mtu akapata nafasi ya kuhifadhi vitu vingine.
Sawa sawa.
Shukran sana, na inawezekana pia pengine baadaye huko mambo yakawa mazuri zaidi. Asante sana dokta, na kwa kile ambacho umetueleza, na karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana na always nipo. Kwa hiyo kukiwa na issue ni vizuri tu mkanikaribisha. Nashukuru sana.
Sawa, shukrani sana daktari.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Esebi Nyari, mratibu wa kitengo cha gesi asilia kutoka DIT. Lakini kama ambavyo tulikujuza, tunakukumbusha Rais Samia Suluhu Hassan anazindua magari, pikipiki, vifaa pamoja na vifaa tiba na kutembelea pia katika mananda ya maonyesho ili kuweza kushuhudia tukio la kusaini mkataba wa lishe, na yupo katika eneo la jengo la Kitega Uchumi la kule jijini Dodoma, na tutaendelea kukuhabarisha pia kile ambacho kinaendelea kujiri. Tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe.